Mimi naitwa Kanyizo Frederick Manyika, niko ofisi ya Makamu wa Rais na hudumu kama mkurugenzi msaidizi nasimamia masuala ya mabadiliko ya tabia nchi na tathmini ya athari kwa mazingira. Kwa hiyo kazi mnazofanya ziko chini yangu, na vile vile naratibu biashara ya carbon. Biashara ya carbon tunaifahamu? Tunaifahamu? Kuna sauti inasema ndio, nyingine hapana. Kwa hiyo kinani zote zina neutralize, kwa hiyo inabidi tuanze kunakuwa na zero sum. Kama ambavyo tunajua swala la mabadiliko ya tabia nchi sasa hivi ni swala ambalo kila mmoja angalau ameshalisikia. Ukubwa wake pengine ndio tunaweza tusiwe tunajua sana. Lakini swala hili la mabadiliko ya tabia nchi linaleta changamoto na linaleta fursa vile vile. Kwa hiyo changamoto lazima tushughulikie kwa kuweka mikakati na namna ya kushughulikia nazo. Tunaweka taratibu, tunaweka kanuni, tunaweka miongozo. Lakini fursa lazima na zenyewe tuzichukue. Na fursa zinajitokeza katika biashara ya carbon. Kwa hiyo niko hapa leo kutaka kukufahamisha kuhusu biashara ya carbon. Kwa hiyo andiko langu litajikita zaidi kwenye kuonesha biashara ya carbon ni nini na mahusiano yake na mabadiliko ya tabia nchi. Dunia kwa sasa hivi tunajua iko katika mtanziko wa mabadiliko ya tabia nchi kama ambavyo nimesema. Mvua, mafuriko, ukame, kuenea kwa magonjwa, vyote hivi vinaleta changamoto katika sekta mbalimbali na zinaathiri uchumi wetu, na katika baadhi ya maeneo fenomena kama hizi tumezishuhudia, tumeziona, tumeishi, na zote hizi zinasababishwa na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo mabadiliko ya tabia nchi ni mabadiliko ambayo yanasababishwa na mrundikano wa gesi joto ambazo zinarundikana angani, zinatokana na shughuli za binadamu. Shughuli za binadamu zenyewe ni ambazo tunazifahamu, uzalishaji wa nishati, kilimo, usafirishaji, ufugaji pamoja na shughuli zingine zote ambazo zinaleta nishati hapa duniani, vyote vinasababisha uzalishaji wa gesi joto. Kwa hiyo kutokana na mrundikano huo wa gesi joto, kuna kuwepo na kuongezeka kwa joto la dunia. Joto la dunia linaongezeka kwa sababu gani? Zile gesi joto zikitoka kwenye vyanzo ambavyo nimevitaja, shughuli ambazo nimetaja za kibinadamu, zinakwenda kurundikana angani. Nafikiri anga tunajua, zinafanya kama utando vile, kwa hiyo zinazuia miale ya jua ambayo inafika ardhini, inaporudi ikiwa na joto lake inarudishwa tena angani. Kwa hiyo kunakuwa na joto ambalo linatunzwa, ni kama vile misiri umejifunika blanketi uko umelala, au ukiingia kwenye gari yako utasikia ile joto. Joto ile limeingia likakaa mule, halijaruhusiwa kutoka. Vivyo hivyo joto ambalo linaingia kutoka kwenye miale ya jua likiingia duniani linatakiwa litoke. Isipotoka linatengeneza ufukuto huo, na ndio inaleta sasa kuongezeka kwa joto la dunia. Na gesi joto mnazijua. Najua haya majina ya gesi joto mengine sio muhimu sana, lakini kwa sababu nyie ni wataalamu naomba nizitaje. Ni carbon dioxide, nitrous oxide, methane, perfluorocarbons na chlorofluorocarbons. Haya ni majina, nyie ni wataalamu na natumaini mnajua, wala hayasumbui kuyataja, au sio? Haipendezi, yani sio haentai sana kuyataja, lakini ndio menyewe ndio gesi joto hizo. Ziko sita zinafahamika. Kwa hiyo kutokana na gesi joto hizi kutoka vyanzo mbalimbali, jumuiya ya kimataifa ikaamua kuwa na mkataba. Mkataba huo unaitwa mkataba wa mabadiliko ya tabia nchi. Ulianzishwa mwaka 1992 kule Rio de Janeiro, na sisi tulikuwepo kama Tanzania. Wakati huo ilianzishwa mikataba mitatu. Mkataba huu wa mabadiliko ya tabia nchi, mkataba wa kupambana kuenea kwa jangwa na ukame, kuna mkataba wa bioanuwai au unaitwa CBD. Hiyo inaitwa Sister Rio Conventions. Hizo zote kwa pamoja wake, umoja wake zinaitwa Rio Conventions. Kwa hiyo kutokana na swala hilo, Lengo la mkataba huu ni kudhibiti kuongezeka kwa gesi joto ili angalau dunia iwe sehemu salama ya kuishi. Kumekuwepo na jitihada za kufanya ambazo zinafanywa kupitia mikataba hii pamoja na itifaki ya Kyoto ambayo ilianzishwa mwaka 1997, inaitwa itifaki ya Kyoto. Na vile vile tukaja na makubaliano ya Paris ambayo ni yenyewe yalianzishwa mwaka 2015. Zote hizi au mikataba yote hii inalenga katika kupunguza ongezeko la joto la dunia. Lakini pamoja na jitihada hizi, uzalishaji wa gesi joto umeendelea kuwepo. Na kwa mwaka jana joto la dunia lilifika hadi nyuzi joto 1.45. Na tipping point au point ambayo umewekwa ikivuka pale dunia inakuwa kwenye hatari zaidi ilikuwa ni nyuzi joto 1.5. Na ndio maana tulipoanzisha mkataba au makubaliano ya Paris tukasema lengo ni kuzuia joto la dunia lisizidi nyuzi joto 1.5 na au kuhakikisha kwamba halizidi kwenda kuvuka zaidi ya nyuzi joto 2. Ikifika hapo wastani huo sehemu dunia itakuwa sio salama pa kuishi. Lakini trendi inaelekea huko. Mwaka jana kama ambavyo unaona ilionyesha kwamba duniani kote uzalishaji wa gesi joto ulifikia nyuzi joto gigatons 57.4. Kwa hiyo trend hii haionyeshi kwamba dunia iko salama. Kwa hiyo kwa maana ya Tanzania, pamoja na kwamba Tanzania hatuna mchango mkubwa sana katika uzalishaji wa gesi joto, wastani uliopo kwa mujibu wa takwimu zetu tulizonazo ni 0.22 mpaka 0.9 ndio wastani ambao kila Mtanzania anaweza kuzalisha gesi joto ambao umekadiriwa. Inawezekana huko chini au katikati ya hapo. Kwa hiyo tunazalisha kiasi kidogo sana cha joto. Katika lugha nyingine hatujachangia katika tatizo hili ambalo tunakabiliana nalo. Lakini pamoja kwamba hatujachangia, tuna wajibu wa kushirikiana na Jumuiya ya Mataifa katika kuhakikisha kwamba tunapata suluhisho. Kwa hiyo katika kufanya hivyo ndio maana sasa tunakuwa na tumekuwa wanachama wa mikataba hii ya mabadiliko ya tabia nchi, mkataba wa Paris pamoja na itifaki ya Kyoto. Hii yote tumeridhia. Bunge letu baada ya kufanya consultation na wadau mbalimbali tuliridhia. Kwa kuridhia hapa, kama ambavyo nilianza kusema, katika kushughulikia swala hili kuna changamoto ambazo sasa tunaona matatizo mbalimbali pamoja ikiwepo mafuriko, lakini vile vile tunaona ukame na kuenea kwa magonjwa, lakini vile vile kuna fursa. Leo badala ya kujikuta kwenye changamoto, nataka niende kwenye fursa zaidi, na kwa sababu nyie mnawasaidia wananchi na wateja wenu kutafuta fursa, si ndio? Na ndio maana wanatafuta. Kwa hiyo nataka nijikite zaidi kwenye fursa kuliko changamoto. Changamoto tutaongea siku nyingine. Fursa yenyewe inatoka kwenye biashara ya carbon. Wengi wamezoea kuita kama hewa ukaa. Haitwi hewa ukaa. Hewa ukaa kwa lugha ya Kiswahili ya Kiingereza ni carbon monoxide. Carbon monoxide yenyewe ni sumu, sio miongoni mwa gesi joto sita ambazo zinasababisha mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo kinachozungumziwa pale ni carbon, kwa sababu kipimo cha gesi joto hili kwa ujumla wake tunapima kwa kiwango cha carbon, kwa sababu ndio inazalishwa karibu asilimia 80, 75 mpaka 80 duniani. Ndio maana ikaitwa SI unit ya gesi joto hizi zikaitwa inapimwa in terms of carbon tonnage. Kwa hiyo fursa hii ya biashara ya carbon inatokana kwamba iwapo shughuli yoyote ya kibinadamu ya kuleta maendeleo itasaidia katika kupunguza uzalishaji wa gesi joto, kuna motive au kuna motisha au kuna incentive. Incentive hii ndio inaleta kitu kinaitwa biashara ya carbon, na inatokana na shughuli ambazo kabla ya kufanya mradi ukaja kabla ya kufanya mradi Unajua uzalishaji wa gesi joto ulikuwa kiwango gani au carbon dioxide ilikuwa kiwango gani, na baada ya kuanza mradi uzalishaji wa gesi joto umepungua kiasi gani. Hiyo ndio unapata sasa credit ambazo unaweza kuuzwa kama carbon. Na nyie kama wataalamu mara nyingi mnawasaidia wateja wenu kwa kufanya tathmini ya kabla ya mradi na kama vile vile ambavyo mnafanya shughuli zingine, na baada ya mradi nini kitatokea. Kwa hiyo mnaweza kuona upunguzaji ambao unatokana na shughuli ambayo ataifanya na kupunguza gesi joto ndio unaleta nini? Fursa ya biashara ya carbon. Katika biashara hii wengi zaidi tu tunaona biashara katika sehemu gani? Nani anaweza kuniambia? Biashara ya carbon tunaona iko katika maeneo gani? Wengi ndio tumekariri kwamba ni msitu. Kumbe kwenye misitu ni sehemu ndogo sana ya biashara ya carbon. Sehemu kubwa iko katika maeneo mengine ambayo hatujayatumia, ambayo nyie mnafanya kazi, ambayo nyie katika miradi yenu ya kila siku na shughuli zenu za kila siku kama wataalamu wa mazingira mnawashauri wateja wenu katika ujenzi wa nyumba kama ambavyo nimesema hivi, katika kuoperate labda viwanda, katika matumizi ya vyanzo vingine vya nishati na miradi mikubwa ya serikali. Nimetaja hapo kwenye SGR. Katika biashara hii, kwa sababu wengi tunaona katika zaidi kwenye upandaji miti au utunzaji wa miti, tunasahau katika ujenzi wa nyumba zetu, katika kilimo chetu, katika ufugaji wetu, namna tunavyofuga, katika shughuli zingine, usafishaji. Watu wengine wapo wana daladala, wana operate daladala zako chache, hata bajaji zako ambazo unafanya biashara unaweza ukasajili kama biashara ya carbon. Mabasi yako unayo 5, 10, unaweza ukasajili ikawa biashara ya carbon. Hata sasa kwa upande wa serikali tuna miradi mikubwa ya kimkakati ambayo nyie mlishiriki kama wataalamu, mradi kama BTR, da basi rapid transport, walikalculate unajua kwamba kwa kutoa kufanya usafiri huu tunaweza kupunguza magari karibu 700, 7,000 ambayo na operate kama daladala na yanatumia mafuta. Kwa hiyo kwa kutoa haya yale, ukijumlisha amount za mafuta ambazo walikuwa wanatumia kulani mabasi hayo ambayo yameondolewa katika yaliondolewa, yalikuwa intended kuondolewa katika barabara hiyo, ina maana unaweza kupata kiwango cha gesi joto ambazo kilikuwa inazalishwa kwa kuunguza nini? Kwa kuchoma mafuta katika magari hayo. Na mabasi machache ambayo yamekuja, ina maana comparatively yanakuwa na emission kidogo, si ndio? Kwa hiyo katika miradi yenu lazima hiyo concept tuielewe vizuri na tuwasaidie wateja wetu kuainisha kwamba wakati mradi wako unaanza ulikuwa unatumia vitu gani, anataja ambavyo unajua kwamba source ya emission inajulikana, si ndio? Kwenye SGR vile vile, SGR saizi watu wengi hapa nikiuliza, wengi wametoka Dar es Salaam, lakini walioendesha au wametumia basi inaweza kuwa wachache sana, si ndio? Wengi tumetumia nini? Ina maana kama una gari lako mwingine hapendi kwenye mabasi, lakini saizi hata wakubwa wanatumia SGR. Ile gari ambalo lilikuwa linatakiwa litembee kilomita karibu 500 kutoka Dar es Salaam mpaka hapa, halitumia, ameliacha amepaki. Ina maana emission ifanye imepungua. Kwa hiyo kwa kuwa na SGR tayari tumepunguza gesi joto vya kutosha. Lakini changamoto ni kwamba katika miradi hii concept hii hatujaiweka tangia awali, lakini hatujapoteza, si ndio? Tunayo na fursa nyingine ya kufanya, kwa sababu kuna kitu kinaitwa National Determined Contribution. Nitaongea huko baadaye. Vivyo hivyo kwenye bwawa la Nyerere, hiyo megawatt 2115 zile uzileta kwenye grid ya taifa na wote tukatumia, limepunguza limezima majenereta mangapi kule nani, sehemu ambazo wako connected na grid, mengi tu yalikuwa yanatumia mafuta kiasi gani. Kwa hiyo sio kwa kuwa na vyanzo kama hii, sio tu kwa inapunguza gharama nani uzalishaji wa gesi joto, bali hata gharama ya kuendesha mitambo hiyo. Kwa hiyo kuna double au kuna multiple effect ya sisi kukua na mwelekeo huo. Kwa hiyo kwa maana hiyo miradi yetu mikubwa ya mikakati ya serikali sasa tunaelekea kwamba kila mradi mkubwa Tutahakikisha kwamba uwe na component ya namna ambavyo utapunguza gesi joto. Si wataalamu si mpo? Mko tayari kutusaidia hilo? Kwa hiyo kwa kufanya hivyo utaalamu wenu upanuke, kama dadangu Dr. Fazila hapa amewambia, tujiongeze. Fursa hizi hapa zipo. Fursa haikufuati, ila unaifuata. Ukiona wewe ndio unachangamkia. Ukiwa na uwezo wa kufanya hiyo uchambuzi huo, serikali itakutumia, wataalamu wengine watakutumia, na kwa sababu na wenyewe watapata faida na wewe utapata faida na kupata chako. Kwa maana kama nilivyosema, viwango biashara ya carbon hupimwa kwa viwango vya tani ya carbon, ambayo sawa tani moja ya carbon ndio SI unit katika biashara ya carbon, na lazima izipitishwe na viwango vya taifa na taasisi za kimataifa na wataalamu wa kimataifa, na nyie ndio wataalamu. Kwa hiyo mbali na kazi ambayo mnafanya kama wataalamu wa EIA, lakini vile vile mnatakiwa muangalie fursa inayokuja katika eneo la kufanya validation ya miradi ya carbon. Miradi ya carbon sasa hivi, hasa baada ya tumetoka juzi Baku, tumekubaliana kuhusu miongozo ya biashara ya carbon chini ya ibara ya 6 ya mabadiliko ya makubaliano ya Paris. Miongozo na kanuni hizo zinaelekea zitaongeza demand ya biashara ya carbon, demand ya miradi ya carbon na wataalamu wengi katika kuhusika. Kwa hiyo wataalamu ni nyie, ni namna tu ya kujiposition na kuanza kuchangamkia fursa katika eneo hili la biashara ya carbon. Kwa maana katika biashara hii soko, wengi unauliza soko liko wapi? Nature ya biashara ya carbon, soko ni obvious ni la kimataifa. Kuna masoko ambalo ni la hiari na au ni official na soko la official. Soko official ni lile ambalo linadhibitiwa na mkataba wa mabadiliko ya tabia nchi UNFCCC chini ya kitu kinaitwa Paris Agreement Article 6 ambayo inahusu corporate approaches. Iko aina mbili, kuna corporate approaches between parties ambayo inaitwa voluntary carbon corporate approach between parties, ambayo sasa mikataba inaingiwa baina ya nchi na nchi au baina ya kampuni za nchi na nchi. Lakini iko chini ya kuna biashara ya carbon chini ya article 6 vile vile 6.4 inahusu miradi tu kama miradi ambayo mtu anaweza kaja kuwekeza, hata wewe unaweza ukawa nao. Lakini biashara, kuna mfumo mwingine usioitwa mfumo wa kisoko, unaitwa non market approach, ni ibara ya 6.8. Kwa hiyo hivi vyote kwa ujumla wake inaitwa mechanism ya Paris Agreement. Lakini vyanzo vyake ilikuwa kwamba ilikuwa chini ya itifaki ya Kyoto ya mwaka 1998 ibara ya 12 ambayo inaruhusu nchi kufanya biashara, nchi zilizoendelea kuja kufanya miradi ya maendeleo kwenye nchi zinazoendelea ili kuzipa motisha ya kushiriki katika upunguzaji wa gesi joto. Na sababu ni moja tu, kwa sababu nchi hizi hazijachangia. Sasa ili upate motisha lazima ufanye hivyo, na sisi tunafanya hivyo ili kushiriki. Na hata kama wasingetupa motisha pengine tungeweza kushiriki. Ni kama vile jamaa, wewe unaishi karibu na msitu, kichaa akaja kuchoma moto pale, moto unaelekea kwenye nyumba yako, utalala tu kwamba kwa sababu sijachoma mimi? Lazima uibuke hadi ukashirikiana na yule, hata kama kichaa ni lazima. Vivyo hivyo katika mlimwengu wa kimataifa tunashirikiana nao, wametusababisha wao, lakini sisi tunashiriki katika kulinda maisha yetu, kwa sababu maisha yanatishiwa katika kutokana na hali yetu. Kwa hiyo soko la official au la rasmi ni lile ambalo linasimamia na mkataba wa mataifa chini ya itifaki iliyokuwa itifaki ya Kyoto. Lakini hii miradi ya Clean Development Mechanism, kwa wale ambao walikuwa wanajua, sasa hivi inahamishiwa kwenda kwenye mfumo wa Paris Agreement ibara ya 6, ambayo sasa ndio miongozo yake na kanuni yake tumekamilisha kule Baku katika mkutano wa 29. Lakini bado kuna hii biashara ya hiari, na hiyo sisi miradi ya hiari katika soko hili miradi yetu ni mingi ilikuwa huko, lakini kutokana na utaratibu ambao tumeenda sasa hivi mingi inakwenda kuwa very formal. Naomba slide inayofuata. Kwa hiyo huko nyuma tulikuwa tuna operate hii miradi, sio kwamba haikuwepo biashara ya carbon, ilikuwepo, lakini tulikuwa tuisimamie moja kwa moja.
Baadaye tukaona kuna gap hili, watu wanakuja kuchukua hela, wanaenda kuingia mikataba na watu, hatuwezi kuendelea cooperate namna hii. Nature ya biashara hii sio tu kwamba Tanzania ilikuwa haisimamii Tanzania peke yake, hata jinsi nchi zingine. Bahati nzuri Tanzania sisi tulikuwa watu wa kwanza kuandaa kanuni mahususi kuhusiana na biashara ya carbon kusini mwa jangwa la Sahara. Tujipigie makofi jamani. Maana Watanzania mara nyingi huwa tunawasifia Wanyarwanda, wa Kenya, na wenyewe wanajua kwamba sisi watu wa kusifiwa, huwa wanatuambia ili tuwasifie. Yaani sisi tukajiposti, wanasema mtu atakwambia Rwanda bana wako hivi hivi, hata kama anafanya kidogo tu. Nakwambia hili swala wangeanza Rwanda, wangeanza Kenya, lingepigwa kelele sana hata Watanzania wenyewe. Lakini sasa hivi dunia inajua kwamba Tanzania ndio pioneer wa kanuni za biashara ya carbon. Na hii imetuongezea sana credit na credibility ya credit zetu. Kuna kampuni ya Shell ambayo ngoja nimalizie kwanza kwa nani hapa. Katika kwa minajili ya hiyo tuliandaa mwongozo kanuni ya carbon mwaka 2022, lakini tulikuwa mwanzo tunajifunza. Baada, kwa sababu tulikuwa bado tunafanya majadiliano, tukaona kwamba kuna vitu vya kuongeza. Vitu vya kuongeza hivyo vilikuwa tokana na jinsi ambavyo tunakubaliana katika majadiliano. Kwa hiyo mwaka jana tu tukafanya marekebisho au maboresho ili kuendana na kile ambacho kimeshakubalika. Haizuiliwi, lakini angalau tumeanza, tuna kanuni inatuongoza. Na mwaka huu baada ya makubaliano ya tuliyofikia Baku mwezi uliopita, tutafanya tena maboresho kwa sababu sasa tumeshajulikana inaelekea wapi. Uzuri sasa tumesha sisi mekanizmu yetu na baadhi ambayo yako kwenye miongozo yetu tumehakikisha kwamba yameingia kwenye miongozo na kanuni za kimataifa. Kwa hiyo marekebisho yatakuwa machache, lakini yametupa mwongozo. Kwa mfano tulikuwa tunalilia kuwa na masijara ya kitaifa. Masijara ya kitaifa. Sisi tunazo tayari masijara ambayo Carbon Monitoring Center tulianzisha mwaka 2009. Zamani sana, kabla hata wengine hawajajua kwamba tunaelekea wapi. Carbon Monitoring Center tumeipa sasa hivi inasimama kama masijara ya kitaifa ya biashara ya carbon. Na watu wanakuja kujifunza. Kesho wanakuja watu wa Malawi kujifunza sisi namna tunavyofanya kwenye biashara hii. Kwa hiyo katika eneo hili tunaweza kuwa hatujafanya vizuri sana, lakini tunaelekea kuzuri. Na tutaendelea kuboresha kadiri ambavyo tunaona mwelekeo wa dunia. Kwa hiyo kanuni yetu inatuongoza na kumtaja nani anatakiwa kufanya biashara hii kwa utaratibu upi, inasimamiwa vipi. Lazima usajili. Na mtu yoyote asiyejisajili kufanya biashara hii ya carbon nchini anavunja sheria, anaweza akahukumiwa akapata fine au kifungo. Naomba tusome vizuri kwa sababu sisi ndio tutakuwa tunawashauri wateja wetu kwenye eneo hili. Naomba tuielewe vizuri na kuwasaidia wateja wetu, kwa sababu hizi ni fursa. Fursa wa Tanzania lazima wazitumie, lazima watajue kuingiza pesa wapi? Mfukoni. Sasa kwa hiyo katika utaratibu wa biashara hii kuna utaratibu. Naomba nipo kwamba lazima usajili, lazima kuna barua ambayo itatolewa. Kuna kamati ya kitaifa inaitwa National Carbon Assessment Committee ambayo sasa inafanya uchambuzi, inamshauri katibu mkuu ambayo inaitwa National Designated Authority NDA, DNA, na inamshauri waziri ambaye na yeye anaitwa National Focal Point kwa masuala ya hayo katika kuidhinisha ile miradi ambayo inaitwa iko ngazi ya waziri. Kwa hiyo kuna two step process ya kwetu, ile ambayo anaidhinisha katibu mkuu na ile ambayo anaidhinisha waziri. Hiyo yote ile ambayo anaidhinisha waziri, kwa sababu ni swala la kisera, ni ile miradi ambayo ya 6.2 ambayo nimeelezea, ambayo inaitwa corporate approach. Kwa sababu hiyo sasa itahusisha kuhamisha baadhi ya credit kwenda kutumika kwenye nchi nyingine kwa minajili ya kufanya kitu kinaitwa Nationally Determined Contribution. Na sasa hivi tuko kwenye process ya kufanya GHG inventory. Daktari Zainabu nafikiri is part of the team, si ndio daktari? Yeah. Wanaendelea kufanya vizuri. Huko nyuma tuliandaa hiyo nani yetu The so-called National Determined Contribution mwaka 2015 ilikuwa initial national communication ya mwaka 2015, kama ilikuwa intention tu, tukaja tukaihuisha, lakini hatukuwa na wote dunia nzima, sio Tanzania tu, hatukuwa tunajua kwamba tunaelekea wapi. Kwa hiyo kuna haijachambua na kunyambulisha kila sekta itachangia nini kwenye national determined contribution. Katika utaratibu wa mwaka huu sasa tunataka kwenye hii so called national determined contribution hii inataka kila nchi kusubmit mchango wake wa kitaifa, namna ya kupunguza gesi joto na namna ya kuhimili mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo bila kufanya uchambuzi wa kina huwezi kujua kwamba wewe unahitaji credit kiasi gani kwa ajili ya your national determined contribution, ambayo ni credit kiasi gani zinaweza kutumika kwa ajili nyingine na shughuli gani zipi. Kwa sababu sasa hivi tunafanya katika stage hiyo, itatusaidia sasa as we revise our national determined contribution, the current one, kwenda kwenye mpango wa tatu. Sasa tutaweka fanya vizuri zaidi. Bahati nzuri tulienda Ghana, wenzetu wamefanya vizuri sana, wako ahead of us na wenyewe, lakini na wenyewe wana kitu cha kujifunza kwetu. Kwa hiyo hizi ndio procedure ambazo zipo. Naomba katika mwongozo huu zinatambua wadau wawili ambao ni mpendekezaji wa mradi na mmiliki. Na hapo ndio masuala muhimu sana. Nani mpendekezaji mradi? Mpendekezaji mradi anaweza kawa mtu yoyote ambaye awe binafsi au taasisi ambaye anapendekeza mradi wa carbon au program ya carbon. Na mmiliki ni nani? Huyu ni mtu ambaye anamiliki rasilimali hiyo katika biashara ya carbon. Kwa mfano wananchi, miradi yote ambao hata wale ambao wameshaanza kufanya biashara kule, wengi ni wamiliki lakini sio wapendekezaji. Kuna wapendekezaji ambao watu kama Carbon Tanzania huko nitaelezea. Kwa hiyo katika sheria yetu inamlinda mmiliki wa eneo, mmiliki wa resource ile, kwamba resource ile haiwezi kuhamishwa. Anachostahili yeye pale ni nini? Ni carbon right. Kuna resource right ambayo kama ni right ya nyumba yako hii hapa, kama ni jiko lako, hiyo ni resource right. Kuna carbon right ile inatokana na amount of the credit ambazo zinakuwa generated kwenye mradi ule, ndio anakuwa nazo mwekezaji, ndio anaweza kuwa nazo nini mpendekezaji wa mradi. Kwa hiyo kuna swala watu tunachanganya kama labda kuna so called land grabbing kwenye eneo hili. Sisi kanuni yetu tumeweka vizuri sana, hutahamisha wala hutamiliki ardhi hiyo. Ardhi zitabakia kuwa kwetu. Mradi ukifeli hautazalisha kaboni, wewe ondoka. Sisi resource ni ya wananchi, ardhi ni ya wananchi, misitu ni ya wananchi, miti inabaki pale. Wewe lengo lako hakikisha kwamba carbon ifanye inazalishwa. Kama haizalishwi carbon, ina maana mradi huo haufunction tena. Wewe cha kwako pale hauna, ndio una right nacho ni carbon tu, hakuna kitu kingine. Kwa hiyo tunatakiwa tujue ili tu advise vizuri wateja wetu. Kwa maana hiyo tulifanya maboresho mpaka saa hizi tuna miradi 63 za update hiyo table vizuri. Kuna miradi 63 ya category mbalimbali katika biashara ya biochar, kilimo, mseto, kupanda miti, kurejesha uoto wa asili, kupunguza upotevu wa uharibifu wa misitu, matumizi ya LPG ya nishati hayo, majiko ya banifu, umeme wa maji na magari ya umeme, umeme jua, kupunguza matumizi ya nishati migodini, maji safi ya salama ya kunywa na kupikia. Hiyo yote ni fursa. Kwa hiyo tutaona kwamba sio eneo la misitu tu ambalo ni na biashara ya carbon. Tumeelewa jamani? Hata jiko letu ambalo tunauza nani hao watu wa TETEDO hao. Ukinunua kule unaweza kusajili, mtu anaweza kaanza kufuatilia kwamba nikafanya biashara ya kaboni kwa sababu inapunguza uzalishaji wa gesi joto. Kwenye sekta ya kilimo ipo kule Kagera inaitwa, kuna kampuni inaitwa Kaderes, inamlipa mkulima mmoja mmoja kwa kufanya kilimo chake, kwa kuona namna ambavyo anasimamia biashara yake. Kwa hiyo usihangaike, usisononeke kama huna misitu. Hata kilimo kule bibi zetu na kulima kijijini unaweza kusajili. Hata wafugaji huko wanafuga ng'ombe kule vijijini kwetu kule Kondoa, Umasaini kule, wapi Longido, Lushoto unaweza kaingia kwenye biashara hii ya carbon. Hata nyumba zetu ambazo tunajenga kule na kuwekea mapaneli ya solar vijijini kule inaweza kaingia biashara ya carbon. And the good thing kwa serikali tuna chance kubwa sana, sababu tume have been doing massive buildings construction ya mahospitali, majengo ya mahakama, shule, hizo zote tukiziweka vizuri tuna fursa, lakini kwa kuongoza vizuri ni nani? Ni nyie ma expert wakati mnafanya EIA, si ndio? Kwa hiyo na hiyo ni eneo la kupikia, jiko la kupikia, na yenyewe ni biashara ya carbon. Naomba kuenda kwenye slide nyingine. Kuna miradi ambayo tayari imeshaanza kutekelezwa tayari na tumeshatoa letter of no objection kama vile kule ambayo inafahamika sana kule Tanganyika, wameshaanza kuvuna nini mapesa kule, na kule kwingine Yanda kule na wenyewe wanachukua pesa tayari. Lakini hata kama wameshaanza kuchukua pesa kule, bado watu wananchi wengine wa hivi tumepewa hii pesa ya nini? Ni kweli au wanatutega? Kwa sababu haoni anachofanya. Hata wengine yani hizi bilioni kweli nimezitoa wapi? Yaani haelewi kwa sababu kama ni miti si mbona iko nyingi tu? Mbona sisi wanatulipe au baadaye wanakuja kutuhamisha huku? Kwa hiyo hata yani bado haijaeleweka vizuri. Kwa hiyo bado tuna jukumu la kuendelea kuelimisha namna inavyo operate. Kwa hiyo huko ni Tanganyika, walinzi wa kijiji ambao wanashiriki katika kufanya hiyo na misitu. Au hapo ni mkulima tu anafanya maeneo yake na yeye yuko anafaidika na biashara ya carbon. Lakini kwenye nyie wajibu wenu ni nini sasa katika eneo hili hapa? Nyie ndio wataalamu, mnaangalia miradi mbalimbali. Kwa hiyo ni wajibu kusaidia wateja wenu kuhakikisha kwamba masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, hususan biashara ya carbon, inasoma vizuri, inasomeka vizuri. Na kusomeka vizuri lazima umwanishie kwamba bana, mradi wako unapoanza lazima useme kwamba kama unakata miti una clear ferry hapa, tutahesabu miti yako ilikuwa mingapi umekata hapa na namna ambayo utayofidia kwa kufanya biashara ya carbon. Ili ile concept hii hata usipoitumia leo inaweza kuacha kutumika baadaye. Kwa hiyo baseline information hizo ni muhimu sana katika miradi yenu ambayo sasa za uzalishaji wa gesi yetu. Na tayari kuna kanuni ambayo tumebadilisha. Sasa hivi masuala ya mabadiliko ya tabia nchi kwa ujumla wake yanaangaliwa kwa jicho pevu sana duniani. Kwa mwelekeo wa sasa hivi kama 2050 nchi hazitafanya biashara kama hutajumuisha masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Biashara imehamia kwenye masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Hata financing investment zimehamia kwenye masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo kama nchi lazima tuende na mwelekeo huo, hatuwezi kujitoa. Na sasa hivi masharti hata kama huku tuna wanani kule wanapitia kwa taasisi za kimataifa, hutapata mkopo, hutapata mtaji bila kuhakikisha kwamba yamefanya umezingatia haya. Kwa hiyo kuna miradi ambayo imeshaanza kutekelezwa na tayari mapesa yameshaanza kutolewa. Hivi mwaka jana walipata bilioni ngapi? Kama 14 kule Tanganyika. Vijiji vinane tu. Hivi kuna kijiji hapa wengine ambao wameshapata bilioni hapo vijijini, kijijini kabisa. Vijiji viko vinane. Ina maana kile kijiji on average kitapata hiyo bilioni 14, viko vinane, ina maana kwa kila kijiji kitapata zaidi ya bilioni. Ukiacha serikali kwenda kujenga majengo na nini hapo. Ni kijiji gani kingine Tanzania kina pato la zaidi ya bilioni? Kwa hiyo huko tutaangalia maisha ya wananchi yatabadilika ghafla. Kwa sababu saa hizi wanaenda wanalipa bima ya afya, wanasomesha watoto wao, wanafanya kila kitu cha kidogo kidogo ambavyo vinahitaji. Itafikia kwa kama biashara hii itaendelea kuwepo, itafikia hatua huduma hizi zote wa sustain. Watakuja kuamua hata kujenga barabara za lami katika maeneo yao. Sasa hizi wanajenga hospitali, dispensary zitatosheleza, watajenga nani shule, wanafanya nyumba za walimu, wanalipa mpaka mishahara, wameajiri wao, sio halmashauri wa kijiji kimeajiri, wakalipa mshahara mkubwa almost close to that ya serikali, pengine na zaidi hata ule wa nani serikali wanapofanya, lakini kutokana na nini? Na biashara ya carbon. Kwa hiyo inaleta manufaa makubwa sana tu ya kwa kule Misenye kule ambapo nasema Kaderes kule ni kilimo wanafanya ni kulima mmoja mmoja, wala sio nani hapo.
Kule wapi Muleba wenyewe wanataka kufanya biashara ya carbon kwenye kampuni, wenyewe wanataka kila kitu anazalisha nani organic meat. Yeye anataka kusajili mradi wa carbon, anaitwa Chobo Investments. Anafanya vizuri sana, mwelekeo mzuri sana. Kila kitu ambacho kinazalishwa kwamba hatupi, kuanzia kinyesi mpaka nini, waste zote ambazo zinakuwa generated pale zinakuwa recycled. Kwa hiyo atazalisha, atauza nyama yake kwa bei ya juu, atapata credit, carbon credit kama additional source of revenue, na atavutia wateja wengine kwa sababu ng'ombe wake anapofuga stadi yake ni nzuri zaidi. Lakini washauri kuendelea kwa shauri ni nyie, hii na wengine waweze kuiga. Naomba slide. Kwa hiyo mapato haya kuna kanuni yetu. Kanuni yetu is one of the kanuni katika nchi hii ambayo sasa hizi tunapata pressure kubwa sana. Inataka kusema 61% inabaki kwa mwenye mali. 61. Hakuna sehemu nyingine yoyote. Kwenye misitu wanasema 60%, lakini 61 huku wanapewa kama ni kijiji wanapewa, inakuwa rasilimali yao. Mgawanyo kama huu haujawahi kutokea. Sasa hizi tunapata pressure, international pressure kwamba bana hii wateja hawariziki. Mbona kama hawariziki mbona wanakuja? Kwa hiyo wanaona kwamba inafaidika sana. Na nilikuwa nawaambia wenzetu kwenye eneo la msitu itafikia kuwa na kikomo, kwa sababu wenzetu wameingia maabara, wana innovate, wana research a new technology ambayo itafanya sequestration kama vile ambavyo wanafanya misitu na labda kuizika baharini au kwenye sehemu nyingine. Kwa hiyo misitu yetu sio kwamba wanapenda kutupa hela tuendelee. Yaani nilikuwa naambia kwamba this is the moment tufanye timing, time is of essence. Tukiendelea kuna nini pale kama 2050, kwa sababu kuna global goal ya kusema carbon neutral by 2050. Na sasa hivi ndio maana mataifa makubwa yanafanya technology development ya hali ya juu. Itakapofikia kipindi hicho wakiwa na teknolojia ambazo zimesha machua, misitu hawatahitaji tena. Na mpaka sasa kuna nchi ambazo hawahitaji credits za kutoka kwenye misitu. Nia na mazumuni ni kwa maskini wa wananchi wetu wabakie hivyo, zisije kubadilisha maisha yao, kwa sababu sio kwamba wanapenda. Kwa hiyo tu sisi ni namna ambavyo tunaweka nani yetu mikataba yetu na namna kuwanufaisha. Kuna tatizo la long term nani contract, lakini kanuni yetu inasema kwamba utakuwa na review kila baada ya miaka 5. And then wanaamua namna ya kuendelea. Kwa hiyo wanaendelea au wanaweza kuvunja mkataba kulingana na jinsi ambavyo mwenendo wa mkataba ambao unaenda. Kwa hiyo karibu 60% inabakia nchini kwa sababu kuna 61, lakini vile vile kuna mapato ambayo yanaenda kwa Carbon Monitoring Center kama registrar, inakwenda kwa National Focal Point ambayo VPO kama msimamizi kwa ajili ya administrative. Kuna 1% inaenda kwenye mkoa ili waweze kufuatilia ana kwa ana miradi ambayo inafanyika katika maeneo hayo. Lakini vile vile kuna 1% ambayo tunaipeleka kwenye mfuko wa nishati safi, kwenye mfuko wa mazingira na nishati safi ya kupikia, ili wakina mama wasiendelee kupikia tena kuni. Ina maana hiyo misitu tunaweza kaacha tu watuletee carbon nani credit, sisi wakina mama waende kwenye shift kwenda kwenye source another source of energy waweze kupata na maendeleo. Si inapendeza jamani? Yeah. Kwa hiyo kuna changamoto hilo nimesema, sababu kama uelewa kwa kweli bado hata wale ambao wanapokea bado hiyo inasema hii jamaa wanakuja kutuchukua baadaye, sisi kauzwa jamani. Wanatuletea bilioni 14 tumefanya nini hapa hizi hela? Lakini anataka kuingia huko, lakini ana mashaka, lakini wewe ukipewa unachukua, si ndio? Jambo lingine ni wataalamu. Wataalamu kwa kweli wako wachache sana ambao wamebobea katika eneo. Wengi tumelashia kwenye shuleni huko kwenye vyuo namna credits zinapokuwa generated na nini. Lakini kuija kwa sasa andaa mradi wa carbon. Hapa nikiuliza wangapi wanaweza kuandaa mradi wa carbon per se kabisa na methodological nini calculate? Mpo? Mpo? Ongea kwa uhakika yani ili unyanyue hata mimi nimwelekeze mtu aje. Yaani usijiamini. Hii inadhihirisha kwamba kutotoa sauti, yani sauti za chini tupo. Yani hauna uhakika kwamba kweli inaweza katoka nikatoboa. Kwa hiyo ili tuende sasa, chukua hatua, anza kujifunza. Kuna fursa hizi, fursa muhimu sana. Kwa hiyo hicho kwa wataalamu hawatoshelezi. Kuna Kuna opportunities za validation, kuna opportunities za kufanya miradi develop miradi mwenyewe. Naomba slide ya kuja. Kwa hiyo tumechukua hatua kama vile baadhi ya vyuo kwanza vina incorporate nani, vina incorporate hiyo taaluma ya mabadiliko ya tabia nchi, na vile vile na kuna taasisi ambazo na zenyewe zinafanya awareness, na kwa hiyo na kuna kuhamasisha shughuli za upunguzaji wa biashara ya carbon katika shughuli mbalimbali, na hata hii kampeni ya clean cooking ambayo Mheshimiwa Rais ameisimamia kweli kweli kitaifa na kimataifa, yeye ndio champion. Na hii agenda sasa hivi watu wengi sasa wanaililia, wanataka waichukue, wanaona kwamba hii Tanzania imeibua kitu ambacho kwamba tatizo lilikuwepo, lakini alikuwa hakuna ambaye kiongozi amesimamia. Sasa hizi Afrika wanaona kwamba kweli wakiangalia hata nchi za kwao wengi wanapikia mkaa na kuni, hasa kusini mwa jangwa la Sahara. Utawatoaje akina mama huko na namna ya kupika? Sasa wengi wanataka sasa ya agenda yao na wenyewe wapate free light, kwa sababu waona kwamba inaleta fursa ya carbon, lakini vile vile inaleta fursa ya kuleta maendeleo na kupiga hatua zaidi. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha hilo. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye kwa kureview green GHG inventory yetu, na ikimalizika tutafanya vizuri kwenye revision ya NDC yetu ili tuweze sasa kuweka vizuri katika eneo hilo, na tunaandaa usajili sasa. Tutafikia hatua tuanze kuwasajili hata wataalamu wa carbon credit, si ndio? Ni ile wenyewe waweze kujulikana. Wewe kama umeshaanza tayari, yani ni rahisi kwenda kuswitch tu ukafanya ukawa recognize huko ili utambulike kirahisi, kwa sababu watu wengi wanakuja wanauliza mtaalamu yuko wapi, yani nisaidie, mnaanza kuhangaika nani nani, kwa hiyo inakuwa shida sana. Kwa hiyo naomba slide nyingine. Kwa hiyo kwa kuhitimisha, swala la mabadiliko ya tabia nchi kama nilivyosema ni changamoto, lakini tukapitalize, ulichukue kama fursa, na fursa zinapatikana katika maeneo haya, na fursa mnazibeba nyie kama wataalamu, namna ambavyo mnashauri watu wenu. Na kwa hiyo takwimu ambazo wapata sasa hivi kwenye GHG inventory zetu zitatusaidia, lakini takwimu zingine zitatoka kwenye miradi yenu. Kama wateja wenu, utafanya uchambuzi wa kina kwamba mradi wako huu ambao unataka kuanzisha wa kujenga jengo la nyumba, au unapofanya auditing, umeme wako ulikuwa unatumia kiasi kadhaa na emission yake ni kiasi kadhaa. Gereji yako hii ambayo unataka kuanzisha itakuwa inatumia kiasi kadhaa gesi joto kwa sasa inatumia kiasi kadhaa au inazalisha kiasi kadhaa cha gesi joto, na baada ya kuoperate itafanya kiasi gani. Kwa hiyo kuna credit hizi ambazo potentially unaweza ukaziuza ukapata carbon credit. Kwa hiyo mwongozo wetu na kanuni zetu tunaendelea kuboresha ili sote tuende kutumia hizi fursa kwa nani hapo. Kwa hiyo katika kituo chetu kwanza, lakini ni fursa kimataifa, sasa Afrika hakuna mtu mwenye kituo kama hiki cha Carbon Monitoring Center. Sasa hizi tuko kwenye process ya namna kutengeneza, kuwekea mazingira sasa kiweke kitambulike rasmi katika muundo wa serikali ambao unajulikana. Mwanzoni watu tulipachika tu wala hatujua mwelekeo. Nakumbuka mimi I was the chair of the National Task Force. Ndio nilikuja na concept hiyo ya Carbon Monitoring Center. Na hii ilitokana kwamba kipindi hicho Norway walitoa hela kwa taasisi za non governmental organization tu, hawakutaka kutoa kwa serikali. Walichotoa hela kwenye serikali, walitoa hela kidogo tu. Sasa tukajiuliza kwamba sisi hii hela tuliyopewa kidogo tufanye nini? Ingawa kulikuwa na watu wanasoma kwenye masters na PhD degree, lakini kwenye serikali per se nini tufanye? Tukasema hapana, can we come with an institution ambayo itatuongoza angalau kutuonyesha mwelekeo wetu? Tukaja na idea sasa, conception ya Carbon Monitoring Center itusaidie hivi. Kwa hiyo this idea ambayo tulianza 2009 now inaleta matunda na mwelekeo mzuri. Hatukujua kwamba itakuja mwelekeo huu, lakini itatusaidia sana. Kwa hiyo tutatafuta a landing space na nzuri na hosting space ambayo itatusaidia zaidi. Kwa hiyo tunaendelea kushirikiana na nyie kwa maana ya wataalamu, muendelee kuwasaidia wateja wenu, muendelee kusaidia serikali na nyie wenyewe kujisaidia katika taaluma zenu kukua. Na kama ambavyo amesema dada yangu hapa, sisi tunaweza kukua kimataifa. Kukua kimataifa ni pamoja na kuomba kazi nchi zingine, na ukionyesha pale watu wanaenda kutafuta. Kuna watu wanaitwa international consultant. Kwani international consultant lazima atoke nje? International consultant maana umemfanya nchi wewe kazi na nchi zingine.
Ndio unaona kuwa recognized internationally. Tusiassume kwamba international consultant kwenye miradi au katika eneo ambalo inahitajika lazima atoke nje. Tuko na bold enough na courage enough ya kuomba kazi nje kwenye EIA, hata firm zenu zitaitwa kwenda kufanya kazi zingine kwenye nchi zingine. Obviously na automatically mtakuwa international.